Mpenzi mtazamaji wa dawati la habari kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWSA, na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha katika wasaa huu kukuletea taarifa mbalimbali zinazohusiana na mamlaka kutoka maeneo yetu ya huduma, tukikutangazia moja kwa moja kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Na hivi leo basi tunakuletea mahojiano kati ya wadau wa maji ndani ya manispaa ya Moshi na mwandishi wetu Heaven Wright Mariki akiwa mtaani kukuletea maoni na mitazamo mbalimbali kuhusiana na huduma zetu kwa wananchi. Ungana nami Mwanaima Swalehe ya mwanzo hadi tamati. Karibu tuwe sote. Na moja kwa moja tunajiunga sasa na mwandishi wetu Heaven Wright Mariki ambaye yuko mtaani kwa sasa.
Naam, wapenzi watazamaji wa dawati letu la habari, ni siku nyingine tena ya leo tunawakaribisha kwenye dawati letu, na leo moja kwa moja tuko na wateja wetu live katika viunga vya Moshi. Basi wapenzi watazamaji, tuko katika viunga vya Kiboriloni na hapa tuko katika shule ya Patrick School, tuko na makamu wa shule.
Nikisikia neno MUWSA kichwani mwangu ninaelewa kwamba ni idara ya maji ambayo iko Moshi.
Vipi hapa shuleni si mnatumia maji ya MUWSA?
Ndiyo.
Mnaonaje huduma zetu kwa ujumla?
Kwa kweli huduma ni nzuri kwa sababu tunapata maji kila wakati na maji ya kutosha.
Ndio. Ndio. Upande wa ushirikishwaji katika kusomewa bili zenu, huwa mnashirikishwa, na kama mnashirikishwa ni kivipi?
Tunapata taarifa kupitia simu zetu, hata majumbani, kama nyumbani kwangu mimi pia msomaji akisoma mita ninatumia meseji kwamba msomaji fulani amesoma mita, na kama kuna tatizo wasiliana naye.
Maoni yako, changamoto labda au nini kiboreshwe upande wa MUWSA?
Ya maoni yangu, labda cha kuboresha zaidi ni usambazaji labda wa maji katika mitaa mingine na pia uboreshaji wa mita, kwa sababu mita zina changamoto upande wa vile visima vya kufunikia havina nini ile mifuniko yake, kwa hiyo zinaharibiwa.
Mifuniko.
Na bado mwandishi wetu yupo katika viunga vya manispaa ya Moshi na sasa anazungumza na wateja majumbani.
Habari.
Salama.
Vipi, unaonaje huduma yetu ya maji safi?
Huduma ya maji ni nzuri kiukweli kwa hapa kwetu.
Ndio.
Maanake hata kabla hata hujalipa bili, ukichelewa kulipa bili sana una marumbukizo, unatumia message, baada ya siku kadhaa utakatiwa maji. Kwa hiyo ni nzuri kabisa.
Ni huduma ni nzuri Unatumia maji kufanya nini?
Mimi maji yangu natumia matumizi mbalimbali. Matumizi ya nyumbani, labda kuosha vyombo, nini, nakunywa pia kwa sababu ni mazuri. Ndio.
Unakunywa kutoka bombani au unachemsha?
Kwa kweli kwa maji ya Kilimanjaro sichemshi.
Una maoni gani mengine? Labda katika kuboresha huduma zetu.
Kwa kweli huduma ni nzuri, maana sasa hivi pia unaonyesha pia unit unazotumia kwenye maji, ujazo wako. Kwa hiyo huduma ni nzuri kwa Moshi.
Kwa hiyo unafurahia huduma zetu, unajua unit unazotumia, kitu unachoenda kulipa mwisho wa mwezi.
Ndio.
Habari, sisi ni watu wa mamlaka ya maji Moshi. Vipi unaona huduma zetu za maji?
Maji Moshi yanapatikana vizuri.
Ndio, mnapata maji masaa yote?
Ndio, kama yakikatika labda masaa mawili afu narudi.
Huwa mnapata maji masafi?
Masafi kabisa.
Kutuambia changamoto labda yoyote au maoni unayo katika hii huduma yetu ya maji, nini tuboreshe?
Nimezipenda kwa hapa Moshi, sijaona kabisa changamoto.
Mtazamaji, na bado tupo na wewe katika dawati la habari kutoka MUWSA, na sasa mwandishi wetu anapita kwa wafanyabiashara na wajasiriamali nao wakielezea umuhimu wa huduma ya maji.
Bado tuko katika eneo hili hili la Soweto na hapa tuko na mwanamama mwingine. Unaelezeaje kuhusu huduma za MUWSA, mamlaka ya maji safi Moshi?
Huduma hiyo ni nzuri, tunapata maji safi na salama, na tunashukuru hata kukatika hayakatiki.
Kwako una bomba la maji kwanza?
Ya, lipo nyumbani.
Liko nyumbani. Bili za mwezi unazipata kwa wakati?
Nazipata.
Vipi, unaonaje huduma zetu?
Ni nzuri kwa sababu maji yapo muda wote. Ukihitaji maji yapo. Kwa hiyo tunafurahia, maana maji ndio uhai.
Unatumia kwa shughuli gani maji?
Maji matumizi ni mengi, kwanza kupika, kuoga, kusafisha nyumba, Kufua, yani maji kila kitu.
Hakuna changamoto yoyote ulishawahi kupata ya maji?
Hapana.
Tuko bado eneo la Soweto na hapa kuna mwanamama mmoja. Habari?
Nzuri dada.
Unaelewaje kuhusu mamlaka ya maji Moshi? Ukisikia neno mamlaka ya maji Moshi unaelewa nini?
Kwa kweli mamlaka ya maji Moshi hatujawahi kukatiwa maji wala kunywa maji machafu.
Ndio. Unalipa bili zako kwa wakati?
Ndiyo dada.
Vipi kuhusu meseji za usomaji, kusomewa mita, unashirikishwa?
Ndiyo dada.
Unashirikishwa kupitia wapi?
Mtandao wa simu.
Mtandao wa simu.
Ndiyo.
Na kwenda kulipa pia unatumiwa message au unakuja ofisini?
Tunatumia mtandao wa simu pia. Kwa kweli umetuboreshea vizuri mno.
Uboreshaji wake upo katika sekta gani hapo?
Yaani hamna kuhangaika hata iwe saa ngapi.
Ndiyo.
Hapo hapo kama una pesa yako saa hiyo hiyo unalipa bili yako.
Naam, ndugu watazamaji, bado tuko katika kiunga hiki cha Soweto na tuko na mwanamama mmoja hapa. Unapata bili za maji?
Bili za maji tunazipata kama kawaida.
Kupitia nini?
Kupitia mitandao ya simu.
Kupitia mitandao ya simu.
Ndio.
Na huwa unalipa kwa kutumia mitandao ya simu au una?
Sisi waga tunamshirikisha mwenye nyumba ndio anachukua anapeleka.
Anapeleka. Message nani anapokea?
Na anapokea mwenye nyumba.
Matumizi yenu ya maji ni sawa na mnavyotumiwa bili?
Ni sawa. Labda iwe bomba limeharibika ndio itakuwa sio sawa, lakini bili inakuja vizuri.
Una maoni gani kuhusu MUWSA?
Kuhusu MUWSA tunashukuru Mungu kwa kweli.
Ndio.
Tunafaidika sana na maji ya MUWSA.
Ndio.
Maana tunakunywa maji safi.
Ndio.
Na waga hayanaga shida kwa kweli, tangia tunatumia ile bomba halijawahi kusumbua kwamba wamekata maji, na kama labda wanataka kufanya usafi kwenye visima waga wanatoa taarifa labda tuchote maji ya akiba kwa muda fulani.
Ndio.
Kwa hiyo hatujawahi kuteseka kuhusu ile bomba letu.
Vipi ili hii dhana ya watu kusema kwamba wanaongezewa bili, wanabambikiwa bili, wewe kwa upande wako unaonaje?
Tuwe kubambikiwa bili, labda iwe ni matumizi yetu tumetumia vibaya ndio inakuja bili kubwa. Kwa hiyo wao wako vizuri.
Una maoni gani kuhusu mamlaka MUWSA?
Kuhusu mamlaka, naomba Mungu awabariki tena waendelee na huduma yao ya kutuboreshea maji siku zote.
Ndugu watazamaji, tuko kwa mteja mwingine, naomba tukapate mawili matatu ya maoni yake, anasemaje? Habari?
Salama.
Huduma za maji safi, mamlaka ya maji safi unazielezeaje?
Kwa kweli huduma zenu ni nzuri, tunapata maji safi.
Ndio.
Na bili zenu pia zinatoka kwa wakati.
Ndio.
Zinazofanana na matumizi yetu ambayo tunatumia.
Bili unalipa kwa wakati?
Ndio, tunalipa kwa wakati.
Na utoa ushauri gani, mapendekezo ya uboreshaji wa huduma?
Kwenye mapendekezo tunashukuru kwa huduma zenu za maji safi. Tunaomba muendelee kutuhudumia, kutupa maji masafi hivyo, na muendelee kuboresha huduma kila siku.
Uboreshaji uwe katika sekta ipi, yani kwa upande upi unaoongelea uboreshaji?
Bomba kama likipata shida, mfike kwa wakati, vitu kama hivyo.
Wapenzi watazamaji, sasa hivi tumefika kwenye eneo la walimbwende wenyewe. Naomba nimuulize dada maswali mawili matatu hapa. Dada, habari?
Salama za kwako?
Salama. Tuambie hapa saluni, si mnatumia maji ya MUWSA?
Yes, tunatumia.
Unatumia kufanya nini?
Kuoshea wateja, kudekia, kufulia mataulo.
Maji yetu unayonaje?
Kwa kweli maji ya Moshi shogangu mazuri. Mazuri, MUWSA mazuri kabisa.
Ndio. Vipi, ulishawahi kukwama siku labda mteja akaingia hapa nini ukamweka kwenye kumuosha alafu maji yakakatika?
Hapana, haijawahi kunitokea. Maana mi huwa nayachota kabisa nayajaza hapa. Alafu ndo naendelea kutumia. Kwa hata kama itatokea emergency hamna, na pia hayachukui muda mrefu. Hata ikikatika hayachukui muda mrefu.
Una maoni gani kuhusu MUWSA?
Wazidi kutuboreshea.
Kuboresha kivipi?
Yaani si huduma ziendelee, yani ziwe nzuri zaidi.
Tunashukuru, asante. Wapenzi watazamaji, na hili ni eneo la Kaoshi. Tuko hapa na muhusika, tutamhoji mawili matatu kuhusu tathmini ya maji anaionaje. Vipi, ukisikia neno MUWSA akilini kwako inakuja nini?
Ni taasisi ambayo inashughulisha na maji, ambayo ndio inanipa maji hapa niweze kuosha magari, Kunyeshea garden.
Vipi hapa matumizi ya maji?
Maji tunatumia vizuri sana, hamna changamoto yoyote, maji ni mazuri, tunapata muda wote, hatuna shida yoyote na maji.
Nini maoni yako katika MUWSA?
Mimi nawapongeza cha kwanza, mzidi kuprove maji yaweze kuwa mengi, kwa sababu bila maji huwezi kuishi. Mimi nashauri sana maji hata sehemu nyingine wapate kama sisi tunavyopata. Naweza kuta mimi napata, wengine hawapati. Kwa hiyo lakini kwangu hapa maji napata.
Manispaa ya Moshi ni miongoni mwa maeneo hapa nchini yanayosifika kwa kutunza mazingira, na moja ya kazi muhimu zinazofanyika ni pamoja na kuotesha miti na kuinyunyuzia maji kwa ajili ya kuiuza. Na mwandishi wetu amekutana uso kwa uso na watunzaji wa bustani za maua.
Niko hapa natunza mazingira, mimi mdau wa mazingira.
Sasa umuhimu wa hayo maji?
Muhimu ndio hiyo, inatusaidia sasa katika kunyeshelea na kutumia mahitaji mbalimbali.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, umesikia na umeona maoni kutoka kwa wateja wetu. Nasi kama MUWSA tutaendelea kuboresha huduma zetu ili kukidhi mahitaji ya wateja wetu. Kwa heri.
Na mtazamaji wa dawati la habari MUWSA, wakati tukielekea ukingoni mwa taarifa zetu, tukuache na nukuu ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji ndugu Anthony Sanga ikisema, sisi sote ni watumishi wa umma, tunazo sheria, taratibu na kanuni za kiutumishi zinazotuongoza. Ni muhimu kila mmoja wetu akatimiza majukumu yake kwa kuzingatia haya, ikiwa ni pamoja na watumishi kupenda kazi zao, kushirikiana, kuthaminiana, kupendana, kuheshimiana, kutambua jukumu la kila mmoja kwa jamii. Na kwa nukuu hiyo tunafikia tamati ya dawati la habari kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya mwenzangu Heaven Right Mariki, mimi ni Mwanaima Swalehe. Kwa heri na nikutakia wakati mwema, naendelea kufurahia huduma ya maji kutoka MUWSA.